Aliyotujalia. Karibuni pia tusikilize neno lake ambalo ni uzima, na wote tutamani kufika mbinguni kupata uzima wa milele. Katika misa hii takatifu tunajiunga na familia ya Adam Songoro ambao wametoa sadaka misa. Namshukuru Mungu kwa mema mengi anayowatendea. Pia wanazidi kumwomba Mungu awajalie amani ya mwili na akili na roho. Pia wanamuomba Mungu wafunguliwe milango ili waweze kumtumikia vema.
2 aya ya 16 na sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 5. Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyetupenda akatupa faraja ya milele na tumaini jema katika neema, awafariji mioyo yenu na kuwafanya imara katika kila neno na tendo jema. Hatimaye ndugu, tuombeane ili neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu, tukalee na kutukuzwa vile vile, tukaondolewe na watu wasio haki wabaya, maana si wote walio na imani. Lakini Bwana ni mwaminifu, atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Nasi tumemtumaini Bwana kwa mambo yenu, kwamba mnayafanya tuliyowaagiza, tena kwamba mtayafanya. Bwana awaongoze mioyo yenu mkapate pendo la Mungu na saburi ya Kristo. Neno la Bwana.
Alioa mke akafa hana mtoto, na wa pili akamtwaa yule mke akafa hana mtoto, hata watatu akamuoa na kadhalika, wote saba wakafa wasiache watoto. Mwisho akafa yule mke naye. Basi katika ufufuo atakuwa mke wa yupi? Maana aliolewa na wote saba. Yesu akawaambia, wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa, lakini wale wahesabiwao kuwa wanastahili kupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu, hawaowi wala hawaolewi wala hawezi kufa tena, kwa sababu kuwa sawasawa na malaika, nao ni wana wa Mungu kwa vile walivyo wana wa ufufuo. Lakini ya kuwa wafu hufufuliwa, hata na Musa alionyesha katika sura ya kijiti hapo alipomtaja Bwana kuwa ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na ni Mungu wa Yakobo. Naye si Mungu wa wafu, bali wa walio hai, kwa kuwa wote huishi kwake. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wengine wameshaanza kuona mshangao, kushtuka. Mbona leo mapigo hapa kanisani tofauti? Kwa nini? Mbona staili imekuwa tofauti kidogo na kawaida? Ni kwamba leo tuna wageni. Wageni hawa ni wanakwaya, kwaya ya Mtakatifu Siria kutoka parokia ya Utatu Mtakatifu Sanya Juu. Wamekuja kuinjilisha, wamekuja kutembelea, na leo wamekuwa wenyeji katika kuimba katika kwaya. Naomba tuwapongeze wanakwaya. Wanakwaya kutoka Sanya Juu, karibuni sana Chalinze. Nimeshaanza kusikia uondo utamu kutoka kwenu. Mungu awabariki sana. Bwana katika roho na kweli. Ndugu zangu wapendwa, masomo ya majuma haya Jumapili hizi zaidi yanaelezea habari ya mwisho wa dunia. Somo yanaelezea habari ya mwisho wa dunia. Kama kweli kuna mwisho wa dunia, upo, hakuna ubishi. Maandiko yanatuelekeza hivyo. Na mwisho wa dunia ni ile hali ya kila mmoja kuhukumiwa kwa matendo yake aliyotenda akiwa hapa duniani. Kwa maisha hapa duniani yana ukomo, yana mwisho, na kila mmoja angetamani afanikiwe. Na mafanikio makubwa ya mwanadamu ni kurithi uzima milele, kwenda mbinguni. Ndio mafanikio makubwa. Tukiwa hapa duniani, kila mmoja anahangaika awe na nyumba nzuri, awe na maisha mazuri, ale vizuri, avae vizuri, sawa kabisa. Ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Lazima kujihangaisha, lazima kuhangaika kutengeneza maisha yawe mazuri. Tuna wengi tunafanya kazi hizo, majukumu hayo, tunaangalia hapo mbele, nitakapokuwa mzee inakuwaje, nikiumwa inakuwaje, tunajiwekea akiba. Sawa, hayo ndio maisha ya mwanadamu. Hakuna mwanadamu anayetaka dakika za mwisho mwishoni Hakuna mwanadamu anayetaka maisha ya mwishoni, maisha ya uzee, maisha ya kuumwa yawe ya tabu. Ndio maana tunahangaika na taabika huko na huko kutengeneza maisha ya sasa na baadaye. Lakini tunakumbushwa pia kama wanakanisa, haitoshi tu kujitayarisha kwa maisha ya uzeeni na ya baadaye hapa duniani, pia tujiandae kwa maisha ya mbinguni, maisha ya mbinguni ambapo mafanikio makubwa yote unayofanya yakusaidie kwenda mbinguni kupata uzima wa milele. Hii ina maana sana, hiyo ina maana sana, kujiandaa, kujiweka vizuri, kujiweka safi, kupata uzima wa milele, na unapata huko mbinguni, na unapata uzima wa milele kupitia matendo yako mema, imani yako na maisha yako ya hapa duniani ya kuwezeshe kuurithi uzima wa milele. Mbinguni kuna raha. Hizi raha tunazopata hapa duniani cha mtoto. Mimi naambieni, naambiwa hivyo. Hizi raha za duniani hizi kweli ni raha, lakini cha mtoto ukilinganisha na raha unayoipata mbinguni, yaani kwa Mungu, kwa malaika watakatifu. Kule kuna raha zaidi, ndio raha timilifu, raha kamili, unapata uzima milele, unakuwa na Mungu. Kwa hiyo ndio kazi yetu hapa duniani, tufanye, tutende, tufanye kazi, lakini lengo zaidi tuishi vizuri hapa duniani na baadaye tukairithi. Miguu na mikono na macho kama hayo, unakuwa katika hali ya utakatifu, hali ya malaika, mwana wa Mungu kabisa. Na kama ni miili, miili mitukufu. Mbinguni kuna raha, mbinguni kuna raha, mbinguni kuna amani. Ukifanikiwa kwenda mbinguni unakuwa kama malaika, na kila mmoja angetamani kuwa kama malaika. Malaika ni viumbe vikubwa sana vya Mungu. Kwa hiyo ukiishi vyema, ukiishi vizuri, ukifanikiwa unakuwa kama malaika, unakuwa na Mungu, unakuwa katika hali ya utukufu na kama miili yenye utukufu. Kwa hiyo tujitahidi, ndio tujitahidi, tujitose, tujitoe, tutafakari kufikia utukufu huo, umalaika huo ambao tunaambiwa kuwa mwana wa Mungu, kuwa kama malaika, kuwa karibu na Mungu mwenyewe. Hakuna mafanikio makubwa kama hayo. Na tafikaje kule mbinguni? Tafikaje mbinguni na kuwa kama malaika? Jinsi unavyoishi hapa duniani, jinsi unavyoishi hapa duniani. Na Mungu kwa bahati nzuri, Mungu ametupatia vitu vingi sana kwa matumizi yetu. Mungu ametupatia vitu vingi sana kwa maisha yetu. Hatujalipia hewa wala maji huko, tunasia tu tunaishi, tutapewa uzima. Mahitaji yetu yote Mungu ametuzungushia, ametupatia kama zawadi, kwamba tutumie vitu hivyo kwa ajili ya kumsifu yeye, kumtumikia yeye, na vitu hivi vitusaidie kwenda mbinguni. Lengo lio kwenda mbinguni, kuwa kama malaika, kuurithi uzima milele, sio kwenda motoni kwenye moto wa milele, kwenda mbinguni kwenye uzima wa milele. Ndio maana tunaambiwa leo habari ya yule mwanamke ameolewa na wanaume ngapi? Saba. Jamani, alikuwa kisimati huyu mwanamke. Huyu mama alikuwa kisimeti nyinyi. Yaani kaolewa na wanaume saba. Halo, wanawake, Lakini alikuwa na balaa nyingine, kila alichukua anakufa, anakufa, anakufa. Sasa wakamuuliza Yesu, sasa huyu mwanamke huyu kule mbinguni atakuwa mke wa nani? Hawa Masadukayo walikuwa wanafikiria kibinadamu kama kule mbinguni utakuwa na mke wako katika hali ya utukufu, katika hali nyingine kabisa. Ndio natoa mafundisho Yesu. Mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa, kule ni hali ya utakatifu, hali ya utakatifu, hali njema, hali nzuri, hali ya amani tena. Wanajibia Masadukayo ambao hawaamini katika ufufuo, na kwa namna hii leo tunaambiwa ufufuo upo, kuna maisha baada ya maisha hapa duniani. Ndio tunaambiwa hivi, sio ukaishi ukajisahau ukawa ndio umefika, bado kuna maisha baada ya maisha hapa duniani, ujue kabisa, ujifahamu kabisa. Kama utaamua ukateseke milele, ni wewe mwenyewe jinsi unavyocheza kata yako hapa duniani, lakini kule mbinguni, kule kwa Mungu mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa, maana wanakuwa na Mungu, wanakuwa katika utakatifu mwingi wa utukufu, wanakuwa karibu na Mungu. Ndio hali hiyo tunayetamani kila mmoja aifikie, kuwa katika hali ya utakatifu, hali ya umalaika. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe mwanaume mwanamke hapa duniani akusaidie kwenda wapi? Mbinguni. Mwanaume au mwanamke akusaidie kwenda wapi? Mbinguni. Hiyo ndio mazoezi. Mazoezi tunafikiria sasa, wanaume sawa, atakuwa na nani kule? Inawezekana wengine wanao mpaka sasa wengine watano, watatu. Kristo. Si ndio? Maana unafikiria mwanamke huyu, lakini wanamke wanao wengine wanaonekana wapo namna hiyo. Wanaume wengi. Na sio tu wanaume wengi, kuna wengine wanaume wengine wana wanawake wengi. Alafu wote karibuni wote wanatuchanganya tu. Wanatuchanganya. Wote karibuni ukiona wengi wanatuchanganya tu. Mwanaume, mwanamke akusaidie kwenda wapi? Mbinguni. Kwa lugha nyingine, mali za hapa duniani, vitu vya hapa duniani vikusaidie kwenda wapi? Mbinguni. Mali za hapa duniani. Kama mwanamke, kama mwanaume anayekusaidia kwenda wapi? Mbinguni. Ukiona, ukigundua una mume, una mke akusaidie kwenda mbinguni, utafanya mara mbili. Ukiwa na mwanaume au mwanamke akusaidie kwenda mbinguni kuwa mtakatifu, chukua hatua. Maisha sio kula na kunywa tu hapa duniani. Kuna na maisha ya maana kweli, ya thamani kubwa sana. Usirizike, usiishie tu hapa duniani, tafakari zaidi. Angalia mke uliokuwa naye, mwanamume uliokuwa naye, akusaidie kwenda wapi? Mbinguni. Sasa kwa mfano, una mwanaume hasa, una mwanaume au uliokuta alikadhalika au mke tena zaidi, una mwanaume hataki kufunga ndoa. Sasa wewe utafika pale, una mwanaume ana uwezo, ana nguvu, ana afya, ana kitu, lakini ndoa hataki. Maana nini sasa? Atakusaidiaje wewe? Maana anakuzuia usipokee masakramenti, anakuzuia usipate utakatifu, anakuzuia.
Wanaume wanahitaji ukuzubata, unaacha kila kitu. Hata kumuuliza mume wangu vipi sasa, mambo ya sakramenti, unashindwa. Ukiangalia unakula, unavaa vizuri, viatu badilisha, nywele ndio hivyo tena, kila siku unabadilisha kila nini. Ukisema hakuna habari ya ndoa utamuuzi. Ndio maana wengine mpaka leo tuko kwenye nini? Kwenye alio, tunaogopa kusema. Uongo ukweli? Tumsifu Yesu Kristo. Mwanaume, mwanamke akusaidie kwenda wapi? Kupata uzima wa milele. Sio kununulia soda tu au vinywaji au kununulia nguo kila siku. Hayo mambo ya kawaida kabisa. Hata wengi wanavaa nguo vile vile, hata wajamaa sembuse. Mwanadamu ni zaidi ya kwenda kunywa. Mwanadamu ni zaidi ya tena futi ngapi ile? Futi 6 sio? Bado ukiona kama futi 6 kama ndio umefika, hujafika bado. Kristo. Ndio maana wengine nakuta katika maisha kaenda kwa mtu, kafika kule nyumbani kakuta bonge la kitanda sita kwa sita, amekuta bonge la friji, akifungua friji tu namna ifika hivi anakuta nyama, kuna kitunguu, saladi, soda, waini. Vita uondoke, sina ndoto. Ndio kafika basi. Ndio kafika. Amechanganyikiwa kafika amevikuta. Kristo, tamani kwenda mbinguni, sio vitu vya dunia. Ndio tena. Utamani mambo ya mbinguni. Baada ya kuambia baba, kwa nini sasa ufunge ndoa sasa? Sika kajiita mwenyewe. Kuna wengine walipeleka wenyewe. Kuna wengine walipeleka wenyewe. Kristo kama wewe. Kama wewe umepeleka mwenyewe. Kwa mwaka ngapi kwenye uchumba? Mwaka kwenye uchumba. Ndio maana kwenye semina fulani kulikuwa na swali walikuwa wanauliza. Anayesababisha uchumba kwenye kanisa ni nani? Nani anasababisha uchumba? Maisha ya dhambi ni nani? Mwanaume, mwanamke? Anayesababisha maisha ya dhambi ya uchumba ni nani anayesababisha? Eh? Wengine wanasema mwanamke, wengine wanasema mwanaume. Lakini ukweli anayesababisha maisha ya uchumba ni nani? Ni mwanamke, sio mwanaume. Tumsifu Yesu Kristo. Huo ndio ukweli. Kwa sababu kulazimishwa. Wewe mpaka mwenyewe ukubali. Wewe ni mwenye nguvu. Anayetoa mali nani? Mwanaume, mwanamke? Sasa ukikataa, sitaki. Nimekujia kwako, ninakupenda na ninakupenda. Sifa zote. Mzuri, sura yako hivi na hivi, sawa. Unanipenda, asante. Hata mimi nakupenda, lakini wapi? Twende kanisa. Ndio kigezo hicho, twende kanisa. Tukamilishe upendo wetu, amani yako, twende kanisa. Anayekupenda kweli anasema wapi? Twende. Asiyekupenda anasema subiri kwanza kidogo. Mpaka tukajaribie kidogo. Kristo, umekuwa wa majaribio wewe. Umekuwa wa majaribio. Kwa nini unakubali wewe? Nani anakubali? Baada ya kujaribia, baadaye anasemaje? Ameshakujua hana mpango. Ukileta kuleta sasa uondoke. Kuondoka uweze, ukijiona umeshachoka, umeshakwisha. Unaangalia hapa basi unaangalia hapa. Mbaya inauma, unaning'inia tu, unapenda sasa kwenda kwa nguo, unapenda anakuzunguka, ngoja kesho, subiri, ngoja kesho, na wewe mama, unayo mamlaka makubwa sana, una uwezo mkubwa sana. Mungu hajafanya kosa kukuumba wewe. Wewe unapaswa usaidie kwenda mbinguni pamoja na mwanaume usaidie kwenda mbinguni. Yeye ana mali, wewe una nini? Una uzuri na una utukufu ndani yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tusitende dhambi. Dhambi ni mbaya. Dhambi inatufanya tuwe mbali na Mungu.
Tusipokee masakramenti, tusipate neema na baraka kwa ajili ya dhambi. Ukiwa kwenye ufahamu, kwenye uelewa, kataa dhambi, tafuta utakatifu. Kuwa mvumilivu katika maisha, kuwa mvumilivu siku zote, utambue, uelewe Mungu anataka nini kwako. Hakuna aliyezaliwa bahati mbaya, kila aliyezaliwa na Mungu ana mpango naye, Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana mpango na wewe. Alikuwa na mpango na Yosefu, akawa na mpango na Maria, akawa na mpango na watakatifu wote hao. Mungu alikuwa na mpango. Pamoja kwamba sisi ni wadhambi, kweli ni wadhambi, ni wakosefu, tunatenda dhambi, lakini tambua Mungu anakuita, Mungu anakutaka na anataka ufike mbinguni. Ndio maana katika somo la kwanza tumesikia habari ya hawa ambao walazimishwa kula nyama nini ya nguruwe na mfalme, wakakataa. Wakakataa. Wakakubali wapate mateso, wakakubali waumie, lakini wao tumaini lao kubwa ilikuwa kwa Mungu ufufuo. Mmesikia majibu aliyotoa. Bora niangamie kwa mikono ya wanadamu, lakini nipate tumaini lile. Unatuambia nini wewe usichoelewa? Mtu anateseka, yuko kwenye mateso, mtu anaumia, lakini bado anategemea Mungu, anamwamini Mungu. Mateso ni kitu gani? Mateso ni kitu gani ukilinganisha na ufufuo na utukufu uliokuwa mbele yako? Mara nyingi sisi tunajaribiwa katika imani, mara nyingi tunaacha. Tunajaribia kidogo, tunajaribu kidogo, tunaacha, unakimbia. Na wengine wanafikia hatua mpaka ya kususa kusali, kususa kufanya utume, kususa mambo mengi ya muhimu. Kwa nini nasusa? Hatuna uvumilivu. Unamwangalia mwanadamu tu. Oh, kwa kuwa mwenyekiti kaniambia hivi wa jumuiya, si kwenye jumuiya. Mambo ya kinyonge sana. Kwa hiyo mwenyekiti hauendi kwenye jumuiya kwa ajili ya mwenyekiti, unakwenda kwenye ujumbe upate neema na baraka uende kwa kuwa paroko amelewa na paroko, basi sisali. Sisali kwa paroko simpendi, padri simpendi. Padri ni nini? Padri ni kiongozi kuongoza kwenda mbinguni, lakini unatenda utakatifu. Kwa nini ushindwe kusali? Na wengine hata sadaka sitoi kwa ajili ya padri, kwa ajili ya viongozi, hata zaka sitoi, hata mchango sitoi. Yote haya angalieni wenzetu hao wanne hao walikuwa kwenye mateso makali, walikuwa kwenye mahangaiko, lakini wakimwangalia Yesu, wakamwangalia Mungu, wakasema mateso sasa ni kitu gani? Bora tufe, bora nife, lakini niweze kuenda kupata ufufuo uzima milele. Wewe leo hii tena ulikuwa unakaa siku kama hiyo, sasa unakaa tena hivyo. Kristo. Na baya zaidi ni walikuwa waimbaji, sasa hivi hata kanisa wameacha mpaka kuimbaji. Yaani kutoka kwenye uimbaji mpaka kwenye dini nyingine. Wapo na nyinyi mwingine mnawajua. Mlikuwa naimba nao. Zote kwa watu huko mitaani walikuwa waimbaji, walikuwa na utume, lakini wameacha utume, wameenda kwenye makanisa mengine. Heshima yote waliopewa kanisani. Maana waimbaji mjue mnapewa heshima kubwa sana kanisani. Unaona ile miaka hii pekee pale. Kwa miaka nyingi. Kuna mwingine ukija hapa hawezi kuja, naogopa. Ah, eneo maalum kwa ajili ya waimbaji. Heshima yako hiyo. Mwimbaji na heshima kwa sana. Una nafasi kwa sana. Mpaka eneo lako wewe hakuna kwa kuitisha pale pale. Hamna. Pale pale na watumishi. Na hata hivyo. So, angalia heshima unayopewa. Nafasi unayopewa katika kanisa. Itendee haki heshima. Itendee haki. Uwe mfano kwa wengine. Kuna wazee hapa wanakaa nyuma kule naomba kama. Yuko dada asimame, wewe ukae. Hata kwenye ibada. Pale anaongea pale anapatia nafasi yake nisaidie kuhubiri. Unahubiri kwa kuimba. Si una heshima, wengine watapewa heshima kama hiyo. Mnapewa heshima kubwa sana. Alafu kesho unaacha kanisa. Kesho unashika. Kesho unaacha hii. Tena unaenda kwa kashi. Kanisa gani hilo? Dini gani? Wewe ulikuwa unaimba. Ndio ulikuwa nafasi. Baba anakuwa kichekesho kwenye jamii. Tumsifu Yesu Kristo. Kwani waimbaji tu? Mbona wengi waliosusa kanisa, wanaacha kanisa wengi? Sio waimbaji tu, hata wale waimbaji. Wengine walikuwa viongozi. Walikuwa viongozi. Na mpaka Unafikiri alikuwa kiongozi kwa sababu gani? Leo ameacha kanisa, hana habari ya kanisa. Wengine walikuwa wako na dhiki tu, wengine walikuwa na moyo, wameachana moyo, wengine Mtakatifu Ana, wameacha Mtakatifu Ana, wengine Josefu, angalau kwa Josefu sijaona naona bado wako ngangari, lakini kama wengine walikuwa karismatiki, wameacha karismatiki, wengine walikuwa tuna Fatima, wameacha tuna Fatima. Kwa sababu gani? Uvumilivu hatuna, upendo hatuna, amani hatuna, imani hatuna. Hawa vijana hao wanne wametupa fundisho leo la uvumilivu. Vumilia mpaka mwisho. Yesu mwenyewe alivumilia mpaka mwisho. Kwani wewe ili upate ufufuo, upate uzima milele, upate kuwa mwana wa Mungu. Habari njema, habari njema, habari inakuhusu wewe, habari inakuhusu leo. Mungu anaongea na wewe, Mungu anaongea na wewe leo. Yesu anaongea na wewe leo, kanisa anaongea na wewe, na habari inakuhusu. Basi tupokee maneno haya kwa ukarimu na kwa upendo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Ndugu zangu wapendwa, Masadukayo wasioamini habari ya ufufuko wa wafu walitaka kuandaa habari hii ya ufufuko kwa hadithi ya wanaume saba waliompigania mwanamke mmoja huko mbinguni. Mawazo yao ya uongo. E Bwana,
Uamshe ndani yetu furaha ya kushirikishwa uzima wa milele katika ulimwengu ujao, ee Bwana. Tusaidie kufuata nyayo za mwanao Yesu Kristo zinazotuonyesha njia ya kukaribishwa mbinguni, ee Bwana. Tusaidie tusisahau ahadi za mbinguni katika mapambano ya maisha yetu ya kila siku hapa duniani, ee Bwana. Kwa kufa na kufufuka mwanao alitupatia mwanzo wa uzima wa milele. Uimarishe matumaini yetu, tusipoteze amana ya uzima huo, ee Bwana.
Ee Bwana.
Baba, tunakuomba ubariki parokia yetu na mchakato wote na mipango yote ya ujenzi inayoendelea. E Bwana. Baba, tunakuomba ubariki nchi yetu. E Bwana. Tunaombayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ukarimu wenu. Mungu Mwenyezi abariki maisha yenu, utume wenu. Mungu Mwenyezi abariki biashara, mipango yenu yote kupitia ukarimu na upendo kwa siku ya leo. Na baraka ya Mwenyezi Mungu ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ishuke na kukaa nanyi daima. Salini ndugu, sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Amina. Ee Bwana, tunaomba uwe radhi kuitazama dhabihu hii tunayokutolea, ili lile tunaloliadhimisha katika fumbo la mateso ya mwanao tulipokee kwa upendo na uchaji kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na kitendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye kwa kuwahurumia wanadamu makosa yao alikubali kuzaliwa na bikira. Yeye akisha kuteswa msalabani alituokoa na mauti isiyo na mwisho, na kwa kufufuka katika wafu alitujalia uzima wa milele. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na miliki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, kusanya Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuka kanisa lako enea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Stani Musomba na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na mapana ufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote ili pamoja na Maria Bikira mwenye mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima milele na kukutukuza kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kuita Mwokozi wetu Mungu ukathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, Ujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaike lolote, tunapotazamia tumaini na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Na sasa tutakiane amani ya Bwana.
Sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Tuombe. Ee Bwana, baada ya kulishwa kipaji kitakatifu na kutolea shukrani kwa kukuomba sana huruma yako na kumiminiwa Roho wako Mtakatifu, wale ambao wamepokea nguvu ya mbinguni wadumu katika neema ya uaminifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Cha ajabu, mtu kutoka kwa Mwarabu ameshindwa kufika hapa. Mimi naamini kweli kuna wengi wa Mwarabu hawajafika, hawapo, na nyinyi mnajua. Kuna wengi kutoka Chaua hawapo hapa, Kodiebe hawapo, Nera hawapo, lakini umetoka sasa juu mpaka hapa, wamesema pamoja nasi, wamechangamsha, wamefanya ibada iwe hai. Ni upendo wa namna gani? Tujifunze katika. Naambia siku zote, narudia kusema na sitachoka. Ukipata nafasi ya kusali, sali. Ukipata nafasi ya kufanya utume, fanya utume. Ukipata nafasi ya kujengea Mungu kanisa, mjengee kanisa. Hakuna ya visingizio sababu nyingine. Mfano mzuri, sio kwamba wamekuja hapa bure, wamegharamia safari na wamegharamia wao wenyewe matumizi ya njiani, safari kwenda kurudi, kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya kujiandalia makao ya mbinguni. Wewe uko wapi? Unakataa kusali, unakataa utume, unatoa sababu gani? Mbona Mungu anajua habari hii? Niwakaribishe kwanza kwa ajili ya.